CCM oye! Wazazi, naheshimu meza kuu. Kama alivyosema ndugu katibu, mimi nipo kwa niaba ya mkurugenzi wa kiwanda cha mafuta ya kupikia ndugu Babylon Anderson Mwakyambile. Yeye hayupo Kyela kwa sasa hivi, lakini kwa mapenzi ya chama chake, kwa mapenzi makubwa kwa jumuiya hii kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, akaona isiende hivi hivi, anitume ndugu yake nije nimwakilishe. Sasa kwa vile mimi ni mwakilishi, mimi sitakuwa na maneno mengi. Mimi nitaenda moja kwa moja kwenye pointi. Ndugu Babylon Mwakyambile, kama nilivyosema awali, kwa mapenzi makubwa ya chama chake, kwa ushirikiano mkubwa wa mnaomuonyesha jumuiya ya wazazi, kwanza anashukuru kwa hati ya kumtambua. Anashukuru sana kwa hati ile. Kile sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa, kitaishi moyoni mwake milele. Cha pili, alipata barua ya kumuongoza namna gani achangie. Sasa yeye ni muumini wa kuleta vifaa. Sasa akasemaje, ndugu yangu, ukibeba kila kifaa utakachoenda nacho pale mnaweza mkabeba watu wengi. Sasa mimi nitaomba mwongozo wa katibu. Kwanza kanituma mifuko 15 ya simenti. Hiyo mifuko 15 ninayo, nimekuja nayo, ipo kwenye guta, iko pale nje. Cha pili aliniambia kwamba nilete mbao za kenchi 2x6. Sasa mheshimiwa sana, tayari hilo gepu kalifili, ndio maana nasemaje, nitasubiri mwongozo.
Sikiliza, sikiliza, usitupangie masharti.
Na la mwisho ameniambia kwamba jumuiya ya wazazi mara nyingi wao ndio walezi, kwa amenipa bahasha kwa ajili ya kupata maji wakati mnaendelea na harambee.
Fungua bahasha, fungua bahasha, fungua bahasha. CCM
Kama mnavyojua mwanenu anamiliki kiwanda pale Kikusya. Mimi nina shughuli nyingi pale kiwandani, naomba mniruhusu nikaendelee na shughuli za kiwandani, lakini simenti iko hapo nje na yule waguta tumemlipa, mtampa maelekezo atatua wapi. Alafu hizo mbao, mzee wangu, mimi ni kijana wako, mtanipigia muda wote sababu amelipia. Yeye hakutaka hela, amelipia. Kwa hiyo mimi nitaenda kuzichukua, nitazileta pale ambapo mtanipa maelekezo. Nawatakia harambee njema na Mungu awabariki.
Naomba hiyo sementi ipelekwe ofisi. Ulipanga kuleta mbao za 2x6, mtu kaleta. Sasa mbao zipo hazijaletwa. Sasa 2x4 ndio zimechangiwa. 2x6 nakupa hesabu yake hapa. Iko vizuri kabisa wala haina mbali. Mbao 2x6 niko na
Na la mwisho ameniambia kwamba jumuiya ya wazazi mara nyingi wao ndio walezi, kwa amenipa bahasha kwa ajili ya kupata maji wakati mnaendelea na harambee.
Fungua bahasha, fungua bahasha, fungua bahasha. CCM Babylon tumepokea 630,000. Sikilizeni kwanza. Hizo niletea sementi ya thamani ya 300,000, lakini vile vile ametuachia hela ya maji ambayo tutaongea baadaye kwamba tuipeleke kwenye jengo au tuangalie kufanya nini. Nimesema hivi, CCM oye! Nimesema tutaijadili. Sawa jamani? Hapa zimekuja 450,000 za maji. Mfikishie salamu Babylon, mwambie tunamshukuru sana, na wazazi wamepokea kwa bashasha na furaha mchango hiyo, kwamba sisi tuko naye na tutamlinda katika maombi yake ya Mungu. Asante sana. Tunakushukuru sana, naendelea kutufadhili. CCM oye! Leo tutafanikiwa. Si Eliud Makufuna. Eliud, tupe mwongozo. Mchezo mimi naujua. Huo mchezo hautaki hasira. CCM oye! Huo mchezo yaliyomo ndani yake fungua. CCM oye!
Hapa na pesa zimeongezeka. Nataka niwaambie kufikia mwaka 2036 tunaenda kupata bilioni 21, trilioni 21 kupitia bandari. Tukipata trilioni 21 hatuna tena wa kwenda kumkopa. Hilo ndilo wanaloogopa walioko nje. Wanataka waendelee kututawala, lakini sio kututawala tu, wanataka watupe masharti magumu ya kwamba watoto wetu wa kiume na wa kiume watupu waoane, wa kike na wa kike waoane. Haya ndiyo tuliyokataa, Samia ameyakataa. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mimi kama tulivyosema siwezi kuondoka hivi hivi. Hawa ndugu zangu wametembea, wamezunguka, wanatakiwa angalau wapate mafuta. Sasa nitaacha hapa mwenyekiti hela ya mafuta shilingi hivi, mko wangapi mwenyekiti katibu?
2 500,000, 2,500,000. Piga makofi mengi sana. Sasa hizi napeleka kwenye ujenzi au mnasemaje? CCM oye! Napeleka kwenye ujenzi au mnasemaje? Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Ndugu mwenyekiti, mimi nimeshamaliza.
Subiri kidogo. DJ, tunaomba vurugu.
Mwenyekiti, mimi nimemaliza. Ninajua hawa ni viongozi wangu. Ninawaomba niwaambie ninawathamini sana. Na mwenyekiti, katika jumuiya ambazo nimewathamini ni jumuiya ya wazazi. Ni jumuiya pekee ambapo nimetoa t-shirt na sio mara ya kwanza, nimetoa mara mbili.
CCM oye! Baraza hoye! Uchungu wa mwana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama wilaya ya Kyela na mgeni wetu rasmi kaka yangu Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya yetu ya Kyela kaka yangu Mwanjala, Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya yetu ya Kyela, naomba niseme tu itifaki imezingatiwa. Wajumbe wa baraza, mimi kwa majina naitwa Anthony Andengwise Mwamkonda, ni meneja kutoka kampuni ya Basai. Kipekee niwapongeze na kuwashukuru kwa baraza hili muhimu ambalo mmelifanya.
Hiki ni kielelezo kikubwa cha uhai wa jumuiya yetu ya wazazi ndani ya wilaya yetu ya Kyela. Nimekuja kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Basai General Supplies, ndugu yenu, mwanakyela mwenzenu, mtoto wenu, mdau wa maendeleo Baraka Ulimboka Mwamengo. Alitarajia kuwepo na alipokea mwaliko wenu, lakini yuko safari. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, naomba nitoe salamu zake kwa niaba yake mimi leo hii. Tulipokea barua ya kuomba mchango kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Wakati nazungumza naye nikiwa njiani kuja kumwakilisha, ameniambia nisiseme chochote, atawasiliana na viongozi, lakini nyinyi kama baraza mtambue kwamba yeye alishaanza kuchangia na amechangia mara nyingi hatua kwa hatua kwenye ujenzi huo. Pamoja na mambo mengine amesema, ndugu zangu, nafikiri wamekaa muda mrefu, sisi kama kampuni lazima tuunge juhudi zenu mnazozifanya nyinyi kama baraza kupitia jumuiya hii ya wazazi. Kwa hivyo andomile mwanenu atie munu amesi atile mutugese fijo kufuma rubonjo mukanwama mesi kwandumie nikibugutire atie mkanwe amesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji nikabidhi kiasi cha shilingi milioni 3,100,000.
CCM oye!
CCM oye!
Fungua tuone yaliyomo ndani yake. Fungua tuone yaliyomo ndani yake. Fungua. CCM oye! Huu mchezo mimi naujua. Huu mchezo hautaki hasira. CCM oye! Milioni 1. Milioni 1 nyingine. Milioni 1 nyingine. Kalaki moja kajua. CCM oye! Mfikishie salamu Mwamengo, mwambie wajumbe wamekupokea mchango wako wa maji. Nafikiri sasa hizi ziende kwenye ujenzi au mnasema? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tunakushukuru, tumepokea mchango. Na mimi kama kuna jambo lingine la kuongea, siko
Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa baraza, mwisho kabisa
mimi ndio mwenye kikao, lakini
niwashukuru kwa kikao kizito tangu asubuhi.
sasa hivi hela tuliyopata kwa ajili ya maji, hey, kaile ndimo mno mno kwa kajabu. CCM oye! Kajabu. Haya, 1, 1, 2, 3, 4, 5, milioni 6,150,000. Hebu subiri, subiri. Subirini kidogo, subirini kidogo. Msikadirie. Msikadirie, msikadirie. 1, 2, 3, 4, 5. 5, laki tano, milioni 5,500,000. Tunahesabu zote. Hizi zilikuwa laki tano, eh? 450,000. Subirini tujue hesabu zetu hapa hapa. 600,000. Kazi na utu. Bado hamjaijua hiyo. Kazi na utu. CCM oye! Mwenyekiti wa Wazazi wa wilaya ya Kyela, katibu wa wazazi wa wilaya ya Kyela, Mheshimiwa mbunge, wajumbe wa utekelezaji wa jumuiya ya wazazi, wa baraza wote, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama nilivyosema awali kwamba afya yangu ilitetereka sana, nilikuwa nimelazwa Genesis siku mbili, nimetoka jana. Namshukuru sana mdogo wangu Fabi, jana alikuja kuniona, lakini nilipomwambia Mwalunenge hawezi kuja, nikasema ngoja mimi nije mwakilishi. Mwalunenge katika ahadi hii ipo ahadi yake ya milioni 1 ambayo tayari imeshatangazwa, na mimi nataka nijitumue kidogo kutoa ahadi. Mbunge kasema mwenyekiti, nitakutolea wewe. Nakushukuru sana. CCM oye! Kama nilivyosema awali tena kwamba hizi nyumba za jumuiya sio za makatibu waliopo madarakani, zitaendelea kuwepo na zitakuwepo. Hata ile nyumba za CCM tuliojenga sisi pale, atakuja mwenyekiti mwingine ataitumia na wengine na wengine. Tunajenga kwa faida ya wana CCM. CCM oye! Mimi sio muumini wa maneno mengi, watu wengi mnanijua, lakini chukua nafasi hii kwa mara ya kwanza nimehudhuria baraza lako mwenyekiti, lakini najua wote waliopo hapa ni wajumbe wa mkutano mkuu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuwa na imani na mimi kwa kunichagua kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Niliahidi vitu vitatu, namshukuru Mungu vyote nimevitekeleza. Kimoja kilikuwa kigumu sana kwangu katika vyote. Wakati naingia madarakani chama kilikuwa hakina gari, nilisema nitaleta gari na gari zipo. Na baada ya hapo nilisema tutamalizia jengo la CCM wilaya, tumelimalizia kwa kushirikiana na wadau hao hao ambao leo tunajenga nao jengo la katibu wa chama wilaya. Lakini vile vile nikasema nitavunja makundi. Hili la makundi nilipambana nalo kweli kweli. Mwanzo kabisa nilipokwenda nikawa natembea sana na mheshimiwa mbunge hapa. Akakuta amekununua, amekununua, nikamwambia sasa atanunua mimi shilingi ngapi? CCM oye! Unaona, wakapambana kutugombanisha, tukagombana kidogo, lakini leo niko naye pamoja. CCM oye! Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuwalinda wabunge walioko madarakani, kuwalinda madiwani walioko madarakani, mpaka hapo kipenge cha mwisho atakapopatikana mbunge mwingine kama sio yeye. CCM oye! Na ndio kazi yenu na nyinyi. Ninyi wote hapa mnaenda kwenye mchakato wa uchaguzi, uongo kweli? Hapa kuna wenye viti wa matawi, wa makata, hapa kuna makatibu wa makata, wakatibu elimu, wote ni wajumbe wa vikao halali vya chama. Sasa niwaambieni ndugu zangu, mimi siongelee mafanikio yaliyofanywa na chama changu cha Mapinduzi, nimeshasema, naongelea uchaguzi. Hii kitu sisi tumepewa, watupere umagi wa kuigoga jijuswe. Sio nawaambia mnatakiwa watu wagombea 30 mupitishe watu watatu. Na bahati mbaya sana ninyi wenyewe ndio mtakaotoa siri kwamba tumempendekeza fulani na fulani, mkutano ugogi pakaja. CCM oye! Naomba mkafanye kwa ufasaha na kwa usiri mkubwa, lakini tuangalie nani anayeongelewa na wanachama, nani itakuwa rahisi kumuuza pamoja na Mama Samia, ili tupate mafiga matatu. Kuna watu watatumia pesa nyingi, lakini tuangalie, je, atatusaidia Chama cha Mapinduzi? Tutakuwa naye? Nasema hivyo kwa uchungu, kwa sababu najua mtauana huko kwenu mnakwenda. Kwa mfano kama mimi mwenyekiti wa kamati ya siasa ya wilaya, nitapokea majina yenu. Hatupendi sana kuyachezea majina yenu. Mimi sio muumini wa kukata majina maamuzi ya kwenye kata. Mimi sio muumini kabisa. Mimi napenda kwamba kata ikisema huyu ndo namtaka tuende naye hivyo hivyo. Nilifanya kwenye serikali za mitaa, kuna baadhi ya kata walipinga maamuzi ya mikutano mikuu yenu ya kwenye serikali ya kijiji. Sitaki kutoa mfano kwa sababu nishatoa mifano mingi sana. Wakaleta viongozi wangu wa CCM wakasema huyu hatumtaki japokuwa ameongoza. Akiongoza huko ndio huyo huyo atakayepita. CCM oye! Wakirudi majina matatu mkiturudishia, na sisi tukajiridhisha kwamba majina matatu ni kweli naongelewa, yakarudi majina matatu, Yakapitiwa kura akaongoza, ndio huyo huyo atakayepita, hatutampitisha mtu mwingine tena. Nasema hiyo kwa sababu nafasi ya udiwani, kwa sababu niseme tu kweli, udiwani na mamlaka nayo, mbunge anajua udiwani na mamlaka nayo, kwa sababu nikiamua kusimama mkoani hakuna mtu wa kunipinga. Mwenyekiti wenu huyu mliyemchagua leo anasema mbele yenu na mahusiano makubwa sana na mkoa, sana, sio kidogo. Hakuna mkoa wote kikao chochote, hata kesho naenda kwenye kikao kitakachoongelewa bila kusema mwenyekiti wa Kyela Mwanjala sema. Kwa wananiamini. Kwa nami nitakaposema kwamba haya ni maamuzi ya kata, mnilinde na nyinyi, tusije tukauza tena kata kama tulivyouza Lusungo. CCM oye! Lakini yote hiyo inatokea na nyinyi wenyewe. Kuna jambo lingine ambalo linaendelea Mheshimiwa Mbunge, ambalo nafikiri mlijui na mwenyekiti wa wazazi. Kuna jambo ambalo linaendelea, mliambiwa mupeleke majina ya wapiga kura. Anakuja katibu wa kata na majina yake, anakuja mwenyekiti wa kata na majina yake, na kila mtu ana majina yake. CCM oye! Hii inaumiza sana. Mfano mzuri kwa kata Ikolo, na ndio maana mwenyekiti wa wazazi wa Ikolo alipokuja hapa nikamwambia nyinyi wakorofi sana. Mwenyekiti ana majina yake, katibu kata na majina yake. Tunawauliza kwenye vikao, kwa nini ya majina kwa tofauti? Kamati ya siasa si hatuyajui majina. Mwenyekiti naye anasema haya majina hatuyajui. Kwa hiyo ni tatizo. Naomba mshirikiane. Naomba mshirikiane wote kwa pamoja ili muweze kutusaidia sisi katika hili jambo. CCM oye! Kwa sababu bila hivyo tutapigwa na watu tutasambaratika. Na japokuwa na imani mwana CCM wa ukweli hawezi kukosa kula za maoni akasema niende upinzani, huyo atakuwa sio mwana CCM, atakuwa ni mamluki tulimfuga si wenyewe. CCM oye! Kingine, baskeli za mabalozi.
Shaka nyinyi mnajua. Leo amenikabidhi kama jinsi alivyoniagiza, sijapunguza hata senti 5 wala kuongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na salamu hii kutoka kwa mwenyekiti wetu wilaya ya Kyela nitaifikisha kama jinsi ulivyoituma. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, nimesimama hapa kama nilivyopata maelekezo ya barua ya jumuiya hii ya wazazi kutoka mikononi mwa katibu wa jumuiya hii, ikiniomba namna jinsi ya kuweza kuwa sehemu ya mchango ya ujenzi wa nyumba yetu ya jumuiya ya wazazi wilaya yetu ya Kyela. Kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hii nyumba si ya kakangu Richard Kirumbu bali ni yetu sote wana Kyela. Lakini bado napenda nichukue pamoja na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi kwa namna jinsi wanavyoweza kuhangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba nyumba yetu inakamilika. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa baraza hili, mimi bila shaka nilisimama hapa ni mkulima, ni mjasiriamali, sina kingi, lakini leo hii napenda niseme tu kwamba niko tayari kuchangia mbao 100 kwa ajili ya kuweza kukamilisha jengo letu. Na pengine niseme tu kama mtakuwa mko tayari kunielekeza, nitakuwa niko tayari kuzipeleka popote pale mtakapokuwa mmeahidi kwamba mtakuwa mmenielekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niseme tu kwamba ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023 nilisimama pale nikakabidhi vifaa vya ujenzi juu ya nyumba ya ofisi yetu. Nilisema mbele yako kwamba nitakuwa tayari kutumika ndani ya jumuiya, ndani ya wilaya ya Kyela, kwa sababu mmenipa alama kubwa sana na deni kwenu kwa nafasi hii niliyosimama leo mahali hapa. Kweli sina kingi, lakini niko tayari kuuza hata debe kama jinsi nilivyosema kwamba mimi ni mkulima, ni mjasiriamali, nitauza nyanya kuhakikisha kwamba tunaendelea kuziimarisha jumuiya yetu. Mungu awabariki sana wajumbe wa baraza hili. Mungu ambariki sana mbunge wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kipindi chote. Hakika ni mengi ameyafanya, lazima tutambue mchango wake. Bado tuseme tu kwamba tuendelee kumuomba, lakini kaa saa mwaka huu tuko tumejipanga kweli kweli. Mungu awabariki sana.
Hapa kuna mbao za kenchi 2x4 140 ambayo thamani yake ni 630,000. Kwa nini usifanye hiyo badala ya 100? 100 haiji hapa kwenye hesabu yangu. CCM oye!
Yaani kwamba utupe mbao za kenchi 2x4 140 ambayo thamani yake ni 630,000. Tuandike hivyo. CCM oye! Anakuaminia.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa baraza hili, niseme tu kwamba kauli ya Mheshimiwa Mwenyekiti ni agizo. Niko tayari kutekeleza, na kama utaniagiza pia, hata kama itakuwa sio mbao kama jinsi nilivyoeleza, niko tayari kuandika cheki mahali hapa ili muendelee na utaratibu. Mungu awabariki.
Hiyo sasa tutakuwa tumemaliza. Andika cheki mzigo mzima hapa. Utanunua. CCM oye! Shangilieni kwa makofi mengi.